Nikupe nini mpenzi, nikupe nini ulizike. Eh baba, Esman Dojo hapa, au sio? Naangalia PTV online. Nak nak, usiondoke hapo. Eh baba.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta Blaza hapa kama mnavyomuona, tuzungumze kuhusu mwanamuziki Lil Wayne kufanya kazi na mwanamuziki Zuchu, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki mkubwa Lil Wayne kufanya kazi na mwanadada Zuchu. Nikaona nimtafute Blaza hapa toe maoni yake. Ebwana Jambalaga, mambo vipi?
Safi safi, vipi rafiki?
Kama kawaida.
Ah, njema njema, ndugu fresh.
Sasa bwana, tuzungumzie issue ya mwanadada Zuchu kutoka lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Mwanadada Zuchu amekubalika kufanya kazi na mwanamuziki Lil Wayne. Wewe kama shabiki na mdau mkubwa wa muziki wa Bongo Flava, unaonaje kitendo cha mwanamuziki Lil Wayne kumkubali Zuchu na kufanya naye kazi kwa mara ya kwanza kabisa?
Kwanza naona fahari kama Mtanzania, kama shabiki wa WCB, kama mpenda mziki mzuri na furaha sana. Hii ni chance kwa mwanadada Zula kwenda kutoboa international, kwa sababu hajafanya collab ya kimataifa yenyewe, amefanya na Adekunle Gold, bado hajafanya international. Kwa anavyokutana Lil Wayne ndio mwanzo wa kutoka Tanzania na kwenda kufanya Amerika. Kwa hiyo Zuchu anapoenda kukutana na Lil Wayne atamtengeneza, atampa mbinu zote, atafanya collab za kimataifa, atakuwa msanii mkubwa kuliko wote Afrika kwa sasa hivi.
We.
Na ukiangalia mtoto kasoma, ana kipaji, anajua maisha ya Kiingereza aimbe vipi, atakuwa msanii mkubwa sana ninavyomuona. Kwa mimi nafurahi, ni moja ya njia nyingine kwa wasanii wa Tanzania kutoka international.
Hivi unaweza kuniambia wasanii wengine wanakwama wapi? Kwa sababu mwanadada anapasua anga kweli kweli, wasanii wengine wa kike kutoka Tanzania wamebaki kama watazamaji.
Kila mtu ana nyota yake katika maisha. Waliimba kina JD wamefikia vile walipofikia. Kama unavyoona Diamond kaimba kafikia alipofikia. Kuna wasanii wengine hawajafikia. Kwa hiyo Zuchu kile kiwango ni Mungu tu ndo kambariki. Yule mtoto Mungu mwenyewe kamtengeneza bwana, awe hivi awe hivi, ni Mungu tu. Kwa alipofikia kwenda kufanya kazi Marekani na Lil Wayne, yeye ni Mungu tu, na yule mtoto ni yani ni wadua dua, ndio hivyo alivyo, ni Mungu tu. Hamna kingine, sio kipaji wa nini, ni Mungu tu ndio kimpeleka.
Mtoto ndio kampeleka kimataifa.
Una wasanii wakubwa wenyewe kujua, wenyewe kutunga mashairi, wenye uwezo mkubwa, lakini hawajafikia vile. Diamond mwenyewe hajafikia, hajafanya collab na Lil Wayne, lakini Zuchu aenda kufanya collab, ni Mungu tu.
Sawa sawa.
Yani mwalimu hajafanya pale, mwanafunzi ndio aenda kufanya collab na Lil Wayne. Ushangai.
Wengine wanasema kwamba mwanadada Zuchu kama analoga hivi ndio maana anafika kimataifa zaidi. Wewe unaizungumziaje? Ni kwamba mwanadada analoga sana ndio maana anafika kimataifa zaidi?
Hawezi kuloga. Mganga wake nani niambia, hawezi kuloga. Mtoto mdogo hawezi kuloga. Kwanza yule kaenda shule ana diploma. Yule hawezi kuloga, ile ni juhudi, talent alizaliwa nao kwenye familia wote wanamuziki. Kwa hiyo sio kuloga, ile ni juhudi zake na Mungu mwenyewe kampaisha.
Sema nyota yake imeng'aa sana.
Nyota imeng'aa kwa Tanzania. Na yule akifanya collab tatu international anampita mpaka Diamond.
We.
Akifanya collab tatu international anampita mpaka Diamond, kwa sababu mpaka nyimbo anayotoa yeye hafanyi promo sana, lakini zinakuwa kubwa kuliko za wasanii wote. Kwa mfano katoa Kwikwi, hakufanyiwa promo na wasanii wenzake wala uongozi wake, lakini imekuwa kubwa tofauti na alizotoa Mbosso. EP yake imefanywa collab, imefanywa promo siku tatu, lakini mpaka leo nyimbo zake zile haikumfunika ile Kwikwi ya Zuchu, na haikufanyiwa promo. Ni nyimbo ya kawaida watu wanacheza cheza, lakini ukiangalia kwenye Boomplay ndio ipo juu kuliko nyimbo zote.
Mama Kwikwi.
Kwa hiyo ni msanii akifanya collab international nyimbo tatu na kuhakikishia anapita WCB yote mpaka Diamond mwenyewe. Japo kwa mimi ni mshabiki wa Diamond, lakini akifanya nyimbo tatu collab international, haswa akifanya na Lil Wayne, akitafutiwa labda na Beyonce, atakuwa juu sana na mtoto, kwa sababu yupo juu, anajua kuimba Kiingereza, anajua kuimba Kiswahili, ana kila kitu. Mungu ambariki yule mtoto.
Mtoto wa Mama Khadija Kopa huyo.
Mtoto yule Kizuanda wa Khadija Kopa. Mama Khadija Kopa alimtoa Omari, unaona anajua kutunga, wa ni familia nzima ile, wote ni wanamuziki. Kwa yule ni kipaji, sio kwa mganga. Ni kipaji Mungu awajalia familia yote inajua kutunga, inajua kuimba. Kwa hiyo Zuchu akifanya collab tatu international anakuwa juu sana. Mfano angalia aliyoimba na Adekunle Gold ile Alavu. Ile nyimbo alivyosimama naye tofauti na Watanzania waliofanya featuring Adekunle Gold wa Nigeria. Zuchu katoa ile nyimbo ya Love, ile ipo juu. Boomplay ya tatu nimeangalia jana. Ipo nafasi ya tatu, inatoka Kwikwi, inakuja Ameloa, inakuja ile ya Love Adekunle Gold.
Kwa hiyo yule mtoto akifanya collab tatu international atakuwa juu kuliko wasanii wote Afrika. Tuombe uzima ifanikiwe tu akienda kwenye tour yake Amerika. Tuombe uzima.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba mwanadada Zuchu angekuwa anafanya mziki peke yake asingefika kimataifa kiasi hiki. Sasa kwa sababu Zuchu yuko chini ya Diamond Platnumz ndio maana anafika mbali. Hii imekaaje?
Hiyo ina ukweli na inawezekana isiyo na ukweli. Ina pande mbili. Wazungu wasema besides, ina pande mbili. Inawezekana ikawa kweli au ikawa si kweli. Kweli kwa maana ile lebo yenyewe inajua kumpromote mtu.
Ile lebo ya Wasafi.
Inajua kumpromote mtu, kumtengeneza. Na upande wa pili tuanze kusema si kweli, labda Mungu alimpangia ile karama kwamba kampa karama kwamba huyu mtoto atafikia hivi, atafikia hivi, atafikia hivi. Kwa mfano, nitoe mfano tu. Konde Boy alienda BSS alikataliwa. Alienda si wapi alikataliwa. Kaja kwa Diamond kwa toka. Kwa hiyo inawezekana asingeenda WCB, asingefikia vile, na upande wa pili labda Mungu alimpangia vile, angeenda kote pengine angekuwa vile. Kwa hiyo ina pande mbili, majibu yake na pande mbili hiyo.
Kwa hiyo lebo inampa promo kubwa sana.
Sana. Lebo imetumia hela nyingi. Yaani mpaka sasa sidhani kama karegesha hela. Ingawaje watu wapambe wachawa chawa wanasema yule mtoto karegesha hela, lakini lebo imetumia hela nyingi sana. Ukiangalia video zake, ndo msanii kutoka Diamond anafuata yeye kwa gharama za juu tofauti na wasanii wengine wa WCB. Ukiangalia video yake inatumia zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo yule mtoto mpaka sasa hivi katoa nyimbo 31. Ukipiga hesabu video zake alizotoa inawezekana karegesha hela au bado kidogo. Kwa hiyo lebo inatumia nguvu sana kumpromote yule mtoto.
Mama Sukari huyu.
Mama Sukari ile Zuchu sasa hivi ana nyimbo ya Kwikwi. Yule mtoto hatari sana.
We.
Yaani anatoa nyimbo haifanyi promo kama Jalo. Jalo katoa ile haijafanywa promo lakini ipo juu kwenye Boomplay.
Ile Jalo ile.
Tofauti na zilizofanywa promo. Mfano wake nimetoa EP ya Mbosso juzi. Nyimbo zake za 20 ukiangalia kwenye Boomplay. Lakini yule mtoto ile Kwikwi haijafanywa promo lakini ipo namba 1. Uone kama Mungu huyo. Je, wangefanya promo ya siku 3 kufanya zile ma event siku 3 kufanya promo ingekuwaje? Kwa hiyo mtoto Mungu mwenyewe kambariki. Kwa hiyo mawili inawezekana kwa lebo, ukubwa wa lebo na watu walikuwa wanawazunguka, au pengine unaweza kusema karama ya Mungu mwenyewe kampa karama ile mtoto kwamba utake usitake lazima awe vile. Maana na Lava Lava si yupo kwenye lebo, lakini mpaka sasa hivi hatujaona, yani ipo kwenye kiwango cha chini. Kwa tuseme na uwezo wa Mungu naye kampa karama yule mtoto ndio hivyo.
Miondoko ya mwanadada Zuchu na miondoko ya mwanamuziki Lil Wayne, miondoko hii kama haiendani hivi, wewe unaonaje?
Inaendana. Lil Wayne alifanya mziki na huyu msanii wa Marekani wa kike mkubwa Jelo, Jennifer Lopez. Ile nyimbo inaitwa I'm Into You. Ile I'm Into You ilikuwa kubwa sana United States. Ukiangalia miondoko ya Lil Wayne na ya Jennifer Lopez ilikuwa tofauti. Jennifer Lopez anaimba nyimbo lakini msanii kama ile mtu wa matukio matukio. Lakini amesimama kwenye ile nyimbo I'm Into You ikawa kubwa sana mpaka leo mimi naipenda ile nyimbo. Kwa hiyo yule Lil Wayne na miondoko ya Zuchu wakitulia, kwa sababu wote wataimba lugha moja, America English America, nyimbo itakuwa kali sana.
Ngoma huenda ikavunja rekodi za dunia.
Yaani itavunja rekodi, hakuna kama ile. Kama I'm Into You ivunja rekodi ya Jennifer Lopez na Lil Wayne na Zuchu na itakuwa vile, sababu mtoto kwenye mashairi ya Kiingereza anajua sana kuliko mashairi ya Kiswahili. Kwa sababu hata kipindi anakuja Wasafi alikuwa anaimba Kiingereza tu, alikuwa anaimba Kiswahili.
Amesoma India huyu mwanadada Zuchu.
Amesoma India mpaka ashawahi kufanya nyimbo na alifanya nani kama hivi nani alifanya kama show Nigeria kipindi kile kwenye mashindano sio kama BSS fulani hivi. Alikuwa anaimba Kiingereza. Alipokuja WCB alikuwa anatunga mashairi ya Kiingereza. Diamond ndo kamkataza. Kaambia wewe ni mtoto wa kipwani. Watanzania wengi watakuelewa kama ukiimba lafuzi yako ya kipwani pwani. Imba kipwani pwani. Lakini yule mtoto uwezo wake ni wa Kiingereza sio Kiswahili. Kiswahili anajiforce. Kwa ile utamu tunaopata sasa hivi wa Kwikwi, akienda kwenye Kiingereza atapata utamu zaidi zaidi ya ile. Na atatoka kimataifa.
Nimeona watu wengi sana wamempongeza. Nimeona pale kuna Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki mkubwa duniani Lil Wayne kumkubali Zuchu na kufanya naye kazi. Hii comment ya Mama Zuchu ambaye amempongeza binti yake, wewe unaizungumziaje hii?
Yule ni binti yake, lazima ampongeze. Kwanza yule mtoto anapofanikiwa ndo mama mtu anafanikiwa zaidi. Kwa sababu yule mtoto hajaolewa, hana hata mtoto mmoja naye. Anapopata hela ndo kama za mamake. Hela za Zuchu ndo kama hela za Mama Khadija. Kwa hiyo ukiangalia yule Zuchu hata babake ni kama vile hana time naye, anaumwa kule nini. Kwa hiyo mtoto anafanikiwa na mama anafanikiwa zaidi, kwa sababu inapopatikana hela wote wanakula wote. Kwa hiyo mama lazima awe na furaha sana.
Alafu akiangalia mwanae ndo anaenda international. Yaani anafurahi ni jina lake linakuwa zaidi.
Unapomuona mwanadada Zuchu unampa nafasi ya ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Kwa sababu tunaona kabisa mwanadada Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anasikika sana, anasikilizwa sana kwenye ngoma zake. Unampa nafasi ya ngapi huyu mwanadada Zuchu, Zuhura huyu?
Kwa sasa hivi ukiangalia kimwenendo, ukiacha kwa sababu yeye katoka mwaka jana, sasa hivi naweza kumpa nafasi ya kwanza
Zuchu huyo.
Niambie kwa nini nampa nafasi ya kwanza? Kwa sababu ngoma zake ndio zinazongoza kwenye hii mitandao ya kuuza nyimbo na kwenye platform zote, Boomplay, sio Spotify, nyimbo zake ndio zinaongoza.
platform,
Yaani anapotoa nyimbo ina uwezo ukata miezi miwili kawa namba moja pale, kuliko Diamond, kuliko Harmonize, kuliko wengine wote. Ila wengine tofauti wake tu kwamba amemzidi kutoa nyimbo nyingi na walitangulia wao YouTube na Boomplay. Lakini kwa sasa hivi toka atoke yeye, anapotoa nyimbo ndio inakuwa namba moja mpaka zeni ikae pale miezi mitatu au minne ndio inaweza kashuka. Kwa mfano sasa hivi Kwikwi ndio namba moja pale.
Kwikwi hiyo.
Ya pili Ameloa Konde Boy, ya tatu ile ya I Love ya Decol Gold featuring. Kwa hiyo hakuna msanii yote, si Diamond, si Harmonize, yani si nani si nani, anakuwa yeye on top pale. Top 4 ipo yeye pale. Na anapotoa akitoa nyimbo nyingine hata kesho kutwa itakuwa pale namba moja tena. Kwa hiyo hakuna msanii anamfikia kwa sasa hivi. Ila wengine ni kwa sababu walitangulia tangia zamani. Ndio hicho, lakini yeye ana nyimbo za 61. Tofauti na nani Diamond ana nyimbo 107. Konde Boy ana nyimbo 121. Hao unaona wana nyimbo nyingi. Kwa hiyo hao wanampita kwa sababu ya nyimbo nyingi. Lakini mtoto ukimwacha miezi miwili mitatu baadaye atakuwa international sana. Akifaliwa ni itakuwa bonge la collab. Na hakuna nyimbo yote itakayomfikia kwa Tanzania na Afrika. Kama Kwikwi tu kaifanya Kiswahili Swahili lakini inakuwa namba moja. Akitoa collab international win itakuwaje? Wewe mwenyewe fikiria atakuwa bonge la nyimbo.
Kuna jamaa anasema kwamba mwanadada huenda akafunikwa na Lil Wayne. Wewe unaizungumziaje kwenye ngoma hii, mwanadada atafunikwa kama inavyosemekana na baadhi ya mashabiki?
Inawezekana akafunikwa kwa sababu si maarufu, si famous Afrika na dunia. Ni maarufu kwa Afrika, lakini ukiangalia Marekani wapi duniani bado hajakuwa maarufu kivile. Kwa hiyo inawezekana akafunikwa kwa sababu moja, Lil Wayne yeye katangulia. Ndio kama ninavyokupa mfano kina Diamond alitangulia kuimba nyimbo. Lakini Lil Wayne kama angekuwa anaimba nyimbo na Zuchu wote wa United States asingefikia. Ila atamfunika kwa sababu yeye katangulia na yeye anatoka Amerika. Lakini naamini akiimba nyimbo watu wakifuata sheria anaweza kafunika Lil Wayne.
Lil Wayne akafunikwa?
Anaweza kafunikwa kwa sababu yeye anaimba Kiingereza na Kiingereza. Je, nani atanata na mashairi? Nani atanata na verse? Nani atanata na chorus? Kwa watu angali nyimbo ikitoka. Anaweza kafunika Lil Wayne, japokuwa Lil Wayne ni maarufu, anaweza kafunika mfano nyimbo Ne-Yo na Diamond ile Marry You. Diamond kafunika ile Ne-Yo. Kwa ndio ilivyo.
Kwa hiyo mwanadada huenda akamfunika Lil Wayne kwa mara ya kwanza kabisa.
Anaweza kafunika, japokuwa Lil Wayne ana mashairi yake Kimarekani Marekani matusi matusi, lakini anaweza kafunikwa hivyo hivyo. Na rapu zake za matusi.
Neno moja kwa mwanadada Zuchu kwa sababu amepata nafasi kubwa ya kwenda kufanya kazi na mwanamuziki Lil Wayne. Mpe neno moja mwanadada Zuchu kuelekea kolabo hii.
Kwanza nampa ujasiri. Aendelee na ujasiri aliokuwa nao. Ajione kwamba yeye ndio fahari kwa Tanzania. Yeye ndio msichana wa Bongo Flava, ni mwanamke pekee wa Bongo Flava anayewakilisha Bongo Flava International. Anashindana na wababa. Anashindana na wababa wote sasa hivi kawakalisha. Kwa hiyo nampa moyo ajikaze, aendelee kujituma. Mungu yupo pamoja naye, atafika mbali sana. Akifanya collab na Lil Wayne atafika mbali. Nampa moyo aende kule, atulie kwenye mashairi. Yaani ajilazimishe mpaka mpite kimashairi Lil Wayne. Kwa hiyo atulie, asiwe na pressure, aache pressure. Muziki ule upo kwenye damu yake. Aache pressure, atampita Lil Wayne.
Au sio? Pamoja sana Jambalaga.
Pamoja pamoja.
Nikupe, nikupe nini mpenzi? Nikupe, nikupe nini ulizike? Eh baba, Esman Dojo hapa au sio? Naangalia PTV online. Nak nak. Usiondoke hapo. Eh baba.